Karibuni katika kipindi cha Changamoto, kipindi ambacho kinawaletea mjadala na mdahalo kuhusiana na mada mbalimbali inayogusa jamii yetu hapa nchini. Na leo hii tunaendeleza mfululizo wa vipindi ambavyo tumeviandaa ambavyo vinajadili mpango wa serikali kuendeshwa kwa uwazi zaidi au Open Government Partnership OGP. Na leo hii tunaangalia sekta ya maji vijijini, tukiangalia kwamba wananchi wanakuwa wanapata huduma gani za maji vijijini. Mimi ni Maria Sarungi Tai na niko hapa pamoja na wageni wengine ambao watanisaidia katika kufanikisha mjadala huu. Lakini kabla ya hapo, kwanza kabisa tuanze kwa kujikumbusha nini maana ya OGP. Mpango wa kuendesha shughuli za serikali kwa uwazi au Open Government Partnership kwa kifupi OGP ni mpango ambao ulizinduliwa rasmi tarehe 20 Septemba mwaka 2011 na Rais Barack Obama wa Marekani na Rais Dilma Rousseff wa Brazil. Madhumuni ya mpango huu ni kuhimiza jitihada za serikali za nchi wanachama katika kuhamasisha uwazi, kupambana na rushwa, kujenga uwajibikaji na kuwawezesha wananchi. Mpango huu huhusisha maridhiano ya nchi wanachama. Mpango huu una kamati ya uendeshaji, yani steering committee ya nchi 8, yani Brazil, Indonesia, Mexico, Norway, Ufilipino, Afrika Kusini, Uingereza na Marekani. Na pia ina mashirika ya kijamii 9 kutoka nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na shirika la Twaweza la Tanzania. Katika uzinduzi huu nchi 38 ziliridhia kujiunga na mpango huu. Rais Jakaya Kikwete alikuwepo katika uzinduzi huu na kusaini maridhiano kwa niaba ya Tanzania. Kwa mfumo na utaratibu tulionao hapa kwenye kipindi chetu, basi tutaanza pamoja na wageni wetu ambao tuko nao hapo jukwani na baadaye tutakuja kukaribisha maoni na maswali kutoka wageni wengine hapa studio. Hata hivyo, kwa sababu kipindi chetu kinahusu upatikanaji wa maji vijijini, kitu cha kwanza ambacho tulifikiria ni kwamba kwa nini timu ya Changamoto isiende kujionea yenyewe hali halisi. Hivyo basi timu ilisafiri hadi Morogoro ambapo ilienda katika kijiji cha Twatwatwa. Hebu tupate kuona hali halisi katika kijiji hiki kwa upande wa upatikanaji wa maji.
Tunanyanyasika kimaji. Mifugo ananyanyasika na sisi pia hata tuogeleani tunapata shida.
Matatizo tunayokabiliana na maji ni kwamba tuko mbali na sehemu ambako maji yanapatikana. Kwa hiyo tunatumia punda au baiskeli kwenda kuteka maji kuja kuyatumia nyumbani. Asubuhi naweza nikaamka sina maji, alafu bado mifugo inanisubiri nikague ili waende kula. Kwa hiyo inanikosti, inachukua muda mrefu kuja kukagua.
Kweli yani kwa shida ya maji tunayo sana. Kwa maana sasa hivi hapa ndio tunatumia maji kidogo, lakini watu wengine wako mbali na wanakuja kama punda kama hiyo, wengine wanachota mpaka usiku.
Yale maji kwa kweli hayatutoshi. Kituo chenyewe tulichonacho ni kimoja, na tenki tulionayo nafikiri umeliona. Kwa hiyo kwa ujumla tatizo la maji hapa ni kubwa sana.
Hili tenki lilikuwa na uwezo wa kulisha kama vitongoji vitatu. Hapa Twatwatwa wenyewe na pale Kisingi na hapo Panakuyu ambayo sasa hivi kuna maji. Kwa hiyo ndio ukubwa wa mradi wenyewe.
Sisi kama wafugaji wa kijiji hiki au wa kitongoji hiki hatujawahi kupata sehemu au msaada yoyote kutoka halmashauri ya wilaya ambayo ndio inayoshughulika na masuala ya maji safi, hatujapata. Kwa hiyo hakuna msaada ambao tunategemea kwao, kwa sababu hawajawahi kuja hata kututembelea.
Kwanza kabisa ningependa kukaribisha dada, utueleze kwamba wewe mwenyewe ukiwa umelinganisha hali iliyopo kijijini na sasa hivi uko mjini, unaona hali ikoje?
Kwa hali halisi, kwa mimi kwa upande wangu kwa sasa hivi naona kidogo ni nafuu kuliko kijijini, kutokana kwa sababu shule ya msingi nilisomea kijijini na nilikuwa nateka maji yani kidogo sana kwa sababu mbali, alafu na upataji wa maji ni mgumu kwa sababu kule utekaji wa maji ni usiku kuanzia saa 8, saa 9 na saa 10. Kwa hiyo ukienda saa 11 ukateke maji, yani baada ya siku 3 ndio utaenda kufuata maji yako.
Kwa hiyo kwa mimi
Mlikuwa mnapanga foleni au ilikuwa vipi?
kulikuwa tunapanga foleni. Yaani lazima upange foleni.
Kwa hiyo saa 8 saa 9 unasema ni mchana ndio natoka au
So saa 8 ya mchana ya usiku.
Usiku wa manane.
Ehe.
Kama vile unawanga unatoka.
Ehe.
Ehe, unaenda kutafuta maji.
Ehe, lakini sio upande wetu sisi watoto. Ni kina baba na kina mama. Alafu pia ni mbali sababu misitu, kuna wanyama wakali kama simba. Sana sana kule kulikuwa na mbwa mwitu ambao wanatisha sana maisha. Kwa hiyo sisi watoto yani tunabaki peke yetu.
Mlikuwa mnabaki peke yenu au mnabaki na mlikuwa mnatumiaje haya maji, labda kwa upande wa labda tuseme kwa kwenda kuoshea vyombo, kuoga, maana tukiangalia wanasema kwamba binadamu anahitaji lita labda 80 au 100 kwa siku. Sasa hawezi kubeba mtu mmoja. Mlikuwa mnakidhi vipi mahitaji yenu?
Yaani unaweza ukaoga asubuhi tu kwa mimi, yani naondoka zangu skuli asubuhi ndo naoga. Nikirudi hapo hamna kuoga. Kwa kama ulicheza rede hivyo hivyo, ulicheza mpira hivyo hivyo, utalala hivyo hivyo.
Ni kweli. Na labda kwa upande kama ulivyokuwa unamsaidia mama yako kwa upande wa kazi za nyumbani, pia labda unaweza ukalinganisha vipi kwamba ule uhaba wa maji ulikuwa unaingilia vipi kwenye masuala hayo?
Kwa nilikuwa napata shida sana katika uoshaji wa vyombo. Sababu ukiwekewa maji mfano kama humu, basi uyagawe hivyo hivyo mpaka vyombo vienee.
Na ukipitiliza unachapwa.
Na ukipitiliza lazima utapata maelezo maalum.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi labda huko ulikotokea umejaribu kuangalia au kupeleleza kwamba hali bado iko hivyo hivyo au angalau wameletewa maji?
Kwa kweli mpaka kesho kutwa ninavyosema hali ya maji inaendelea hivyo hivyo, kwa sababu kuna vijiji kama 10 au 15, nategemea sehemu hiyo moja.
Labda ni eneo gani, ni mkoa gani ambao tunazungumzia?
Ni mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji, sehemu inaitwa kijiji cha Nyamisati. Hicho ndio kinachotoa maji.
Kwa hiyo vijiji vinavyozunguka wote wanaenda pale kuchota maji.
Vijiji vinavyozunguka tunaenda pale. Yaani hususan kama wanyama wakali ambao sana wapo kijiji kimoja kinaitwa ni Mchungu. Hicho kijiji kwa kila aina ya wanyama wakali wapo. Yaani kuna tembo, simba na hao mbwa. Yaani ni wapo. Yaani pale kuanzia saa 8 sijui saa 9 ya mchana. Yaani ni kitu cha kawaida tu kuona wanyama wanatembea kama tunavyopishana sisi barabarani.
Sawa sawa. I say pole sana, na nadhani kwamba kwa watazamaji wetu wa televisheni mara nyingi wanasema mtu kishapata kale ka umeme au ka generator, ina maana una nafasi nzuri. Lakini kwa kusema kweli asilimia kubwa ya wananchi hasa ambao wanaishi vijijini au mikoani wanakuwa hawana uwezo wa kupata maji safi. Sasa pamoja na hayo, hapa jukwani tuko pamoja na dada Domina Msonge. Yeye anatoka kutoka wachimbaji wa visima, inaitwa ni Drilling and Dam Construction Agency, na tunakukaribisha sana. Labda kwa kuanzia tu, huko mikoani mnapofika mnapata changamoto gani wakati watu wanataka wachimbe visima?
Nashukuru mtangazaji, kama ulivyosema, mimi naitwa Domina Msonge, natoka Wakala wa Uchimbaji Visima na Ujenzi wa Mabwawa. Changamoto kubwa tunayoipata kule vijijini ni kwanza ni ufahamu. Watu wanaamini kwamba kila sehemu maji yanaweza yakapatikana. Na sisi tunavyochimba visima, na kwa sababu ni taasisi ya serikali, lazima tuhakikishe kwamba tunampatia mtu kile ambacho anastahili kupata. Kwa hiyo ili uweze kuchimba kisima, kwanza tunafanya utafiti. Ile eneo linafaa kuchimba kisima, maji yapo, yako mita ngapi, tutachimba kisima cha urefu gani, miamba gani iko pale, mashine gani inafaa kuchimbia pale. Sasa unapofanya utafiti afu ukamwambia mtu ambaye ana shida ya maji, ukamwambia hapa eneo lako halina maji, hatuwezi kuchimba, hilo hawezi kukuelewa. Kwa sababu anaamini kule chini maji kila sehemu yapo. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni miundombinu. Kwa mfano unakuta kijiji kinahitaji maji, mkafanya utafiti mkagundua maji yapo, mkachimba kisima, ikawa swala la pampu. Kwa sababu vijijini hakuna umeme, inabidi ifungwe pampu ya mkono. Kwa hiyo inalazimu sasa kijiji kizima kije kichote pale, kwa sababu hapana miundombinu labda ya umeme. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto nyingine kwamba wanalazimika sasa, pamoja na kwamba kuna kisima, bado watatembea umbali mrefu kwa sababu Hamna namna nyingine ya kufanya yale maji yaweze kuwafikia.